Midole gani? Nikutuma nyama. Sina kutuma mishikaki mia mia. Mimi napenda ndimu zile na si pilipili zile.
Tutageuka masokwe. Tutapata laana kubwa kwa Mungu. Tunapika chakula tena chakula chenyewe pendwa nyama.
Sasha, naomba nisikilize kwa makini. Isijirudie tena. Kama
Ukichukua uamuzi tena wa kusema jambo lako lisioeleweka. Yaani tunagombana mimi na wewe. Utaniona mbaya. Wewe unaenda wapi? Nifulie nguo hizo. Hizo zote fua sura vizuri zitakate hizo zote. Sasa hivi nataka zianikwe.
Sasa mke wangu, nisikilize basi mke wangu.
Fua bwana malize.
Shemeji, shemeji.
Mimi natakiwa niende.
Hebu naomba umwache kaka aende kazini, hizo nguo nitazifua mimi.
Sitaki unifulie wewe, nataka fue yeye. Haraka sana. Ukifua wewe ndo najisikia raha, najisikia amani kwangu. Hizi nguo ziishe.
Hey, hey! Kumekucha. Kumekucha na tutaona mengi.
Mambo ya sokuhusu mnapenda kuingilia ingilia majirani. Mibichwa kama mikomwe. Nyanzobe we. Nyo.
Mke anamfokea mumewe.
Wewe acha. Ya nini kwa haraka haraka?
Na shida tabii tufue wote tu.
Ufue na nani?
Nifue basi na mimi.
Kwa nini alikwambiaje shemeji yako?
Sasa wewe unamuogopa?
Sio kumuogopa. Wewe unajua mimi ninavyo.
Wewe ndo mwanaume wa hii nyumba.
Sikiliza. Wewe unajua mimi naishi vipi na mke wangu?
Sifahamu, lakini kusaidie sio sheria.
Au lile bango niliweke hapa, uyakutawe acha hapa hapa.
Yamekuwa hayo tena.
Eh? Wewe shemeji yako kwambia yaache. Mimi na wewe tunamalizana. Ah, wewe unataka kufua iweje? Utakusababisha kesi.
Kwa maana hii hali na wewe umekubaliana nayo, si ndio?
Acha kunisababishia kesi ya mchana mchana nsile wewe. Mimi mke wangu mimi namjua, mimi mke wangu mtata.
Hey! Ah, ah.
Muona mambo nataka kuzalisha hapa. Wewe chukua kinani ndoo tukaa hapa tufue tupige story. Kuna vitu vingine wewe viache kama vilivyo.
Shazoea. Hey, hey! Kumekucha.
Muona tunavyoishi bana majirani.
Sio umeona ndo tabia yako hiyo. Wamekuchoka hata wenyewe kaka.
Wanichoke kwani ananionya maisha yangu na wahusu? Mimi maisha yangu naishi mimi na Mungu.
Hapana mume wangu.
Hapana nini tena?
Usijali, nitaenda mwenyewe.
Lisa, nishakukataza kila siku mke wangu. Huu ni wajibu wangu mimi kama mume kupeleka maji kwa ajili yako wewe pamoja na usalama wa mtoto.
Hapana mume wangu, najua na wewe mwenyewe unachoka. Si unajua?
Sasa kuchoka kunaingiana nini na masuala ya kupeleka maji mtu na mimi kukupelekea maji chooni?
Asa mume wangu, hivi vitu vidogo tu. Umeona? Sometimes nachukua mazoezi.
Sawa, kwa sababu wewe ni mwanamke na mwenyewe umeamua, mimi sina jinsi. Peleka.
Usijali.
Lakini uwe makini.
Kazi. Kama niliota vile. Nikasema huu ndio muda mwafaka kwenda kupata kitonge mwana.
Ile mishikaki ulionituma, mishikaki pale sio imeisha. Nikasema mke wangu mimi nimnunulie nyama choma, na nyama choma nilizochukua kazikausha, futa zile kaziwekea ndimu nyingi. Nikasema mke wangu ndimu, pilipili, pilipili nisimwekee, nimwekee chachandu, na chachandu kwa Kiswahili si ndo ndimu. Nikasema nisimwekee, kwa nimekuwekea chumvi mke wangu. Mimi najua utaipenda tu.
Ndio nilichokutuma hiki. Ndio nilichokutuma.
Ndio hicho hicho tu.
Ndio nilichokutuma hicho. Mimi si nimekutuma mishikaki ya 100 100. Unaletea midude gani? Nikutuma nyama? Si nimekutuma mishikaki ya 100 100. Mimi napenda ndimu zile, si pilipili pili zile, si ndio napenda mimi. Unaletea vitu gani hivyo?
Lakini mke wangu, kupigana vyakula tutakuja kugeuka masoko.
Kula mwenyewe mavyakula yako. Mimi sitaki.
Na umeniongeza tena na adhabu nyingine. Ama mambo ya kupigana vyakula haya tutageuka masokwe. Tutapata laana kubwa kwa Mungu. Unampiga chakula tena chakula chenyewe pendwa nyama. Bora ungenipiga na ugali na kunikuone wewe mtu wa maana. Unanipiga na nyama. Nyama yenyewe nimenunua shilingi 2500, 2500 ukiongeza na unga pale unapata shilingi 3500, umeitumia yote. Maluni kweli mwanamke huyu. Mimi hakuna kitu kama hicho. Haya sio maisha. Haya sio maisha kabisa mke wangu. Hela yenyewe tunapata hela ni ndogo, shilingi 5000. Haya unanipiga chakula, unanipiga na nyama, nyama shilingi 2500. Imedondoka chini namna hii. Zagala bwagala. Namna hii jamani. Sasa mimi nafanyaje? Tutakuja kugeuka masoko bure. Nyama zenyewe hizi. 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 Mimi ningekuja ningemsongea ugali vizuri mke wangu, tungekula, tungeshiba, tungeanza kudanganyana hapo, lakini nimesondoka nipiga na vyakula namna hii. Huu ni ushenzi. Tutakuja kugeuka masokwe na mimi ninavyofikiria. Huu mimi naingia nakula vizuri na najua ikanikomoa, mimi hujanikomoa. Mbwa we, maroni we, shuwaini kasoro mkia, nyo mwana Isaya usojua haya, usojua vibaya ulikula kaya.
Watu na nywele lenu. Yaani mimi na kiduku changu hapa na enjoy nyinyi mpaka msuke mbichwa mzima au sijui mnamaliza saa ngapi.
Una enjoy nini? Una enjoy hilo dukwi. Lakini ndo vizuri unagia kitabu ngitaka kukusuka. Nasuka tu hapa sasa huko tajua mwenyewe.
We, Dazedi ndo unanibolongaga.
Bolongi.
Mama akija leo kaja kusuka.
Amekuja kusuka.
Kaja kupendeza. Ila mna shida
Shida ni?
Subiri kwanza, shoga yangu. Alivyokuambia huyu ana shida, mimi nimejua labda shida.
Ndio umeacha?
Aye, akwambie mambo yako unayoyafanya.
ya kuingie.
Hivyo uone aibu ya nini?
Aibu yani?
Kumfanya mwanamume watu kama msukule. Maji yeye, kufua yeye, kupika yeye, uone aibu.
Dazedi hujai kumuona ana nini, anaosha vyombo vile, mwanaume akakaa chini. Mwanaume akakaa chini kama mtoto wa kike anakwambia anaosha vyombo. Unajua kuosha vyombo sufuria inang'aa, anasugua mtoto wa watu sufuria inang'aa. Dada anajua dada yuko vizuri.
Kukosha vyombo, nisimkutana kuna nazi. Bibi huyu amekaa tu anamwangalia mume wake. Mapenzi gani hayo?
Nyie kimewauma sana. Yule anayenipa ugali hakijamuuma. Nyie kimewauma nini? Kinawauma nini?
So unapanic shoga yangu.
Yeye hajachoka, nyie mmechoka.
Mimi sishangai. Hayo mahaba. Dada anapendwa. Mwanaume ana mahaba. Yaani wanaume kama hao kuwapata wachache sana.
Hakuna maaba hayo shoga. Bibi watu wanakucheka, yale sio mapenzi. La ya mwanaume anatakiwa, shoga yangu niangalie ninavyoongea. Mwanaume anatakiwa hapetiwe petiwe. Upo?
Kwa hiyo wewe kimekuuma sana.
Kimeniuma kumfanya mwanamume wako kama msukule, hata hilo limbwata limezidi. Watu wanatafuta wanaume. Sasa wewe nengeneka. Atampata mtu ule, atamchukua, sidhani kama utampata. Kisingizio mimba, mimba.
Sasa shoga yangu, kwa taarifa yako, yule bwana mimi ndo kashanipenda. Yule bwana talaka hatoi. Kaeni vikao, kaeni vikao mnavyojua, malizeni mikeka.
Ila bibi ukweli ndo umepewa. Sasa unachokataa kitu gani kama sio kweli unamfanya mwenzio kama msukule?
Una na anatuchefu.
Limbwata.
Odi.
Sasa salama kwema.
Salama, vipi hali? Kwema. Shemeji Lisa sijui imemkuta.
Lisa. Mama K. Mama K. Kuna mgeni wako. Njoo huku muone.
Asha.
Oh.
Karibu mwaya.
Sasa Lisa, acha mimi niende afu tutajaribu kuonana baadaye. Sawa?
Ah, bye mume wangu.
Ah, kwa heri shemeji.
Haya. Nilikuwa na maongezi na wewe.
Kuna shida na mimi? Ah, basi usijali, twende pale kivulini tukaongee. Na niambie shoga yangu.
Nitakwambia nini shoga yangu?
Maana na wewe una vimbwanga wewe. Haki ya Mungu. Yaani kwanza unajua nikikuangalia usoni hata ufanani na vitu unavyovifanya shoga.
Kwani nimefanya nini?
Maana hivyo vimbwanga vyako hatari.
Mbwaga gani?
Mwanamke una vimbwanga wewe. Mwanamke una mambo wewe. Maana juzi nakwambia nimemsikia si mwanaume sijui alileta kitu gani nakwambia. Ukakitupilia nakwambia sitaki, nakwambia uleta sitaki. Hebu kaniletee viazi huko.
Shoga yangu sikufichi. Yule bwana namfanyia makusudi. Tena namfanyia kusudi.
Sasha, nikwambie kitu. Mwanaume ni kama mtoto mdogo. Mwanaume inabidi umlee, mwanaume mpetipeti, mwanaume ukikaa ndani yani una muhendo eh? Mwanaume yani sio wa kumkalikia, sio kumfanyia hivi maana akija maana wewe. Shoga yangu mambo hayapo hivyo. Hayapo hivyo kabisa shoga yangu.
Shoga yangu mwendekeze wewe. Nyota ninayo. Naoga maji yanashuka, nikamwendekeze mwanaume. Aka shoga yangu.
Shauri yako, lakini watu mtaani huko wanakwambia wanahangaika kumpata mwanaume hata wakumwambia tusogeze, jamani kusogeze karibu tule ugali. Hata shoga yangu wewe ulompata unachezea, chezea. Shauri yako.
Hey, hata koma. Shoga yangu ninavyokuambia yule bwana maji anachota, chochote anafanya, nitakachotaka mimi ndo hicho hicho.
Kuna alivyokuwa bangsa vile, nakwambia vile vimbavu vitarudi hivi. Unavyoona. Shauri yako.
Pale jeuli pi. Wewe mwendekeze mumeo, akitoka hapa akienda huko so wako, ila akiwa hapa baby baby
Kwa hiyo unafikiri mume ukimfanyia vituko ndani akienda huko anakuwa hana shoga yangu?
ndio atanikumbuka. Akiwa huko anakumbuka, ajua kule mziki mnene.
Sawa. Hamna kitu kama hicho. Siku zote mwanaume ukimpa mabeza unajua lazima, yani lazima nafsi itamsuta tu. Anachokifanya lazima nafsi jamani mke wangu, kwani kipi ninachokikosa kwa mke wangu? Kipi ninachofanywa kwa mke wangu? Ah, lazima atarudi. Ila akiona tu hapa nikirudi jamani lazima nitafokewa, lazima nitatukana. Unakuta anazidi.
Shoga yangu nawezaga wewe mimi aka. Kwanza mimi kilichonileta shoga yangu. Yaani tu nimekaa huko nimekukumbuka, niende kwa shoga yangu. Lakini hayo mambo ya bwana sitaki hata kuyasikia. Afanye mpaka hatua ya mwisho.
Haya, niambie kilichokuleta.
Shoga yangu nimekumisi kifupi. Nimekumisi.
Ah?
Basi nikikaa nikikuangalia kama Hamisa Mobetto.
Wacha, acha kunipaisha shoga yangu. Usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa.
Mobetto una shida.
Wewe.
Mdogo wangu, si nikwambie dunia ajaa ulimwengu ni shujaa. Yaani naona viroja katika hii nyumba.
Usiniambie.
Balaa shoga yangu. Yaani katika mwanaume asiojelewa yule ndo ajielewi. Anapigwa hadi makofi shoga yangu.
Vyombo aoshe, kupika apike, maji achote na vibao juu.
We, yeye limekaa tu nakwambia, yani katika bushoke lile ndo limezidi. Anasema ni katika mwanamume zoba au zoba.
Sasa mimi ninachoshangaa kampendea nini? Yaani kampendea nini? Yaani iko ndo mimi ninachokishangaa, kampendea kitu gani yule mwanamke? Katika wanawake akiambia wanawake tokeni na yule anatoka.
Atoke wapi? Shoga yangu yule bushoke. Basi nakwambia lilivyokuwa linapigwa, mimi nakwambia nimekaa hapo nachungulia. Mimi najua baba atamjibu. Limekaa kimya shoga yangu. Nikasema lo! Katika dada asiojelewa yule kweli ajielewi. Mwanamke kumharibu mtoto wa watu.
Hivi ana hata huruma ya mtoto watu? Yaani kama mimi ndo ningekuwa mimi ndo yule mwanamke. Sijui yani ningempetipeti. Hey, dada sasa zidi naye nini?
Wanaye. Kamtoa wanaye. Mdogo wangu tuongee. Kwa atusumbui shoga yangu.
Dogo atatusumbua nini?
Na bora yani bora tukikaa hapa shoga yangu tunamsema mwenyewe mpaka anajuta.
Hey. Yaani unamsema mtu mpaka chozi linamuanguka. Nipe. Yaani mimi yule mdada unajua kanikera, kaniboa, unajua kuniboa?
Japo anakuboa lakini unamuogopa. Bora mimi mwanzo ninavyomchana live.
Ukiangalia dazidi, ukiangalia yani sura hii. Sitaki hata kovu hili.
Moja.
Sasa nitauzia wapi uso wangu kama ukiwa na makovu?
Sikiliza shoga yangu we. We kama umbea unaweza kujadili, tunaujadili na akugusi mtu. Akugusi mtu. Upo unakubwa na maadui hapa, unachezea we.
Kwa nikienda kupigika unanisaidia.
Upigike nini? Mtu akikuchokoza tu nifate.
Kala kona.
Na mtu kama ukimwona kakuuze mpe. We.
Na jambo la muhimu sana la kuongea na wewe.
Ndio.
Jambo nilotaka kuliongea ni kuhusu wewe na mkeo. Maisha mnayoishi sijui unayaonaje?
Maisha yangu mimi na mke wangu nayaona kwa macho, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaona maisha yangu baina ya mimi na mke wangu. Ndio tunapaswa kuyaona maisha.
Ninachokimaanisha sio kwamba kuishi kwa kuangalia kwa macho, kusikia kwa masikio. Maana yangu halisi muonekano. Na muonekano huo hata mtu wa pembeni anavyowaona atawafikiria vipi. Mbona unacheka ndugu yangu?
Nacheka kwa sababu nacheka wewe umetumwa. Na aliyekutuma nishamjua. Kakutuma mjomba Digaga, kakutuma mjomba Chaenga.
Masuala ya mjomba cha nani sijui nani, hebu yaweke pembeni.
Mimi nawajua bwana, mimi nawajua wajomba zangu, mimi wajomba zangu hawataki mimi niwe na huyu mwanamke. Huyu mwanamke huyu wajomba zangu hao wote wawili wamekataa. Nani asiwajua?
Sasa wakati mada iliyopo ni ya mimi na wewe kuhusu mkeo. Tabia zinazofanyika sizo kaka. Tabia zingine ni za kukudhalilisha wewe.
Bobuliski, naomba unisikilize. Mimi nina maisha yangu. Mwanamke huyu nimempenda, tunapendana. Labda nikwambie tu, wewe hujui sifa yangu mimi. Mimi mwenzio mimi napenda sana kudeka. Na mke wangu ananipa vyote ninavyovitaka. Mimi mke wangu huyu labda kwa wewe ulikuwa hujui. Mimi mke wangu kabla hajapata ujauzito, mimi mke wangu alikuwa ananipenda. Mke wangu mimi alikuwa ananilisha chakula. Mke wangu mimi ananifulia, mke wangu ananisindikiza mpaka kazini. Wewe si unajua mimi fundi mwashi?
Sio mapenzi ya kaka.
Sasa wewe si wewe unasema sio mapenzi. Nyinyi ndio mnaitwa gubu la mawifi.
Sikia nikwambie. Mtaani kote hapa. Mimi ni mgeni hapa, sio mwenyeji. Ila kwa muda mfupi ambao nimekaa nasikia mengi sana kuhusu wewe. Na jambo hili yani nakuomba samahani kabisa. Yani kama nitakuwa nimekukosea, samahani, ila na mimi sijakukosea, niko sawa. Jambo hili sintolifumbia macho. Nitafanya kadri ya uwezo wangu nijue jinsi ya kumaliza hili jambo, kwa sababu sio hali ya kawaida hiyo. Shtuka.
Nikwambie kitu. Kwa umri uliokuwa nao wewe amba hujabatika kuoa, wacha usijue tu masuala ya ndoa. Masuala ya ndoa niachie mimi na mke wangu. Mke wangu ananifanyia zuri, ananifanyia baya.
Yaweza kawa
Yaache. Mke wangu shemeji yako. Shemeji yako mke wangu mimi. Fanya kilichokuleta.
kaka, siwezi kufuata maneno kwanza unayosema, japo hayanihusu, ila nitatafuta ufumbuzi wa hili swala.
Ndio.
Utanisamehe sana, yaani utanisamehe sana sana sana.
Fanya unavyoweza, lakini hatuachani ngo.
Wanja uko wapi dada, nguo ziko wapi? Sikupendeza kawaida yetu.
Mimba imekupenda mama.
Anazidi kunenepa.
Wacha. Amjaachaga tu.
Yaani tunamaanisha tulivyogongana hivi pia shoga yako yupo. Amejaa tele kama pishi
Tele kapishi la mchele.
Wacha.
Shoga yangu ana mapozi balaa, mtoto anazidi kudeka, mtoto anazidi kunenepa mama, na kile kitumbo kilivyompendeza hatari. Mume ndo kazidi kuwa mume bwege.
Yaani kama anamuona.
Dada anang'aa. Yaani wewe hiyo mimba sio. Yaani wewe umenenepa. Ila mwenzio kanenepa na kung'aa anang'aa.
Basi anatunza.
Upo dada.
Acha tu anenepe.
Mama, yule mume anavyomfanya.
Kwani bado anaendelea na vile vituko vyake?
Acha wapi?
Huyu naye.
Toka lini alozoea ila akaacha ila yake shoga yangu? Kama akija ugenini ujue ila yake ataibana. Akikaa siku tatu tu ila yake anaionyesha. Shoga yangu bado anapiga deki, bado anafua, bado anapika.
Maskini.
Sasa bwana, mkao wa kuna nazi utafurahi.
Oi.
Unajua si wanawake tuna mikao yetu kuna nazi. Basi yeye mtoto wa kiume mara kakaa hivi, mara kakaa hivi, mara kakaa.
Dhambi.
Sisi tunabaki tunamsorola tu tunamwangalia shoga yangu.
Haujamkuta anasugua sufuria?
Nani nimepata?
Akikaa chini anasugua sufuria, wewe unakuja unajiona.
Mama.
Dada kaka kajiachie na kwambia kitumbo kiko juu.
Taila. Sasa sina mume mwenyewe, mnamuona kabisa jinsi alivyo, wewe mnamuona yupo timamu.
Kwa hiyo unataka kuniambia na mume wake taila.
Sasa hivi nyinyi kwa akili yako kabisa mtu kabisa anaweza kumfanyia nanili kufanyiwa mwanaume ambaye nilijia na akili zake timamu anaweza kufanyiwa vile? Hamjamchunguza vizuri.
Yaani bora alichokiongea yani anakijua.
Umemwelewa? Kwa hiyo anamaanisha yule shemeji yako yule atakuwa taila.
Hata kwa taila hivi, kwani nyinyi muone hata vitendo anavyovifanya jamani, inawezekana aliugua utotoni yule.
Maneno yake nimeyasikia. Kwa hiyo mwanamume atakuwa taila. Ndio maana likipigwa linakaa kama taila taila.
Taila kweli. Asubuhi kaka kamka na vyombo. Jioni kaka anafua nguo. Usiku bu bu bu. Sio mdundiko wala sio sabufa.
Unavyofanya. Mama sasa hivi amebaki kichwa na ale masikio yake ndugu yangu sikuvutii.
Kapo bawa.
Ai ai ai.
Oh oh.
Mwenye mara kimkanda miguu stop, yani na lina unajua lile zezeta lisiojielewa eh?
Linaacha Ka roboti.
Anatuchefu. Yaani mule ndani ikiamka asubuhi tu lazima chai wao. Maneno yao tu mimi nashiba. Mchana maneno yao tu mimi nashiba. Sina haja ya kupika shoga yangu.
Nampa pole. Maana makubwa yalomshinda
Umpe pole na uende ukamshauri.
Kwa heri shoga yangu. Mama kija.
Kweli. Ndo mie.
Haya.
Wasalimie.
Na sasa naona labda mwaka ujao
Watu na vizazi vyetu mjini
tena.
Habari za hapa mke wangu?
Poa za huko.
Mimi huko namshukuru Mungu kweli, mambo yanaenda. Sijui hapa nilipokuacha.
Hapa kama unavyotuona.
Yeah, lakini unaendelea vizuri.
Endelea hapo vizuri. Ningekuwa sipo vizuri tumkuta sha jipo chali hapa.
Hivi yule rafiki yako anaitwa Sasha
Yeah, Sasha.
alikuja kufanya nini hapa nyumbani?
Awe acha tu yani. Sasa unajua vimbwende vya yule mwanamke. Kaja hapa nakwambia, ananiambia eti mume wangu namfanyia makusudi, mume wangu yani namkomesha kwa sababu wanaume wenyewe wamezidi, sijui yani vitu ambavyo violeka unajua. Anakwambia kumbe vyote vile unavyomuonaga mara huku mara huku sijui mara huku amepigana mara sijui kamfanyia hivi mume wake mara sijui kamfanyia hivi. Kumbe anamfanyia kusudi.
Sikia nikwambie kitu mke wangu. Unajua yule akili zake anazifahamu yeye mwenyewe. Kwa sababu hajitambui, kwa sababu mtu kama humthamini mumeo, utamthamini nani kama sio mume wako?
Unajua nini? Ningekuwa mtu mimi wa kubadilika ninavyomuonaga anavyomfanyia mume wake mara hivi mara hivi anavyompelekesha mume wake. Ningekuwa mpaka afu isitoshe kwanza ni rafiki yangu. Muda wote nipo naye. Ningekuwa hata kidogo shachukua elementi zake, lakini unaniona mimi sipo hivyo na siwezi kuwa hivyo mume wangu.
Angalia, angalia mke wangu, wivu ni kidonda na ukishiriki utakonda. Si unajua moyo wangu jinsi ulivyo. Nina wivu. Nina wivu.
Uniamini.
Sio kwamba sikuamini, tatizo nyinyi wanawake mna mambo mengi. Nyinyi mna mambo mengi.
Wangu si unaniamini lakini.
Wewe.
Unaniamini. Muone kwanza.
Kwanza wa kiume wa kike?
Dume hili. Mbona unalionaje?
Kwanza mimi nataka wa kike, afu dume atafuata baada wa kike.
Aka. Mwenzangu mimi nataka dume la mbegu, mzee mtoto wa kike mimi mapema nianze kupata shida mimi roho juu.
Basi ushaanza kununa basi haya. Tumwache Mungu afanye muujiza wake. Kama ni wa kike hewala, kama ni wa kiume inshallah.
Taratibu bwana, naumia.
Sasa mke wangu, sio mimi naambia mimi nikukande jamani.
Taratibu kama alifyatua matofali. Hivyo. Hivyo sasa.
Alafu mke wangu kuna kitu nimekikumbuka. Shusha miguu kwanza.
Taratibu.
Unajua nimekumbuka kitu gani mke wangu? Mimi kuna wazo nimelipata. Hilo wazo linahusu mimi na wewe. Tena lina faida kubwa kwenye maisha yetu na mimi, wewe na mtoto wetu ambaye anakuja K mwenyewe. Gonga tena.
Niko nasemaje? Niko nakwambiaje mke wangu kwamba hapa kwa sababu maisha yashakuwa magumu sasa hivi. Yalivyokuwa magumu ya maisha ya mke wangu, yani wewe na mimi hapa, wewe nikuchukue nikupeleke nyumbani ukajishikize mpaka mtoto atapozaliwa. Lakini wakati unajishikiza mimi nafanya kazi zifundi mwashi, najenga jenga huko, afu hela natuma ya matumizi pamoja na pampers za mtoto.
Kule nyumbani ndo alokontia mimba.
Everything I will do it for you my wife to be.
Maana Kiingereza wewe. Maana kulitafuta, maana kulipata, ushalipata. Hapa ang'oki mtu. Kama kuna mtu kakushauri kwamba niondoke mimi, hatoki mtu hapa. Fikisha ujumbe.
Hakuna hata alinifundisha kwamba oh, mkeo mpeleke wapi, mpeleke hapa. Hakuna hata mmoja. Sasa mimi wakati mwingine nakaa najishauri mwenyewe kwa mashauri yangu ya kichwa na desturi ya ubongo. Kaa mkeo mpeleke, fanya hichi, fanya hichi. Hilo ndo nafikiria. Umenipata vizuri? Nakuomba mke wangu. Nakuomba mke wangu, nenda kajishikize.
Leo kwetu, kesho kwenu eh.
Leo kwetu.
Unaona mambo haya.
Ndio ulichokuwa nakitaka hicho.
Sasa nikwambie kitu mke wangu. Twende tukaongelee ndani. Twende tukaongelee. Haya, tuingie ndani.
Taratibu.
Jikaze sasa taratibu wakati wewe mwenyewe hujajiamsha. Chukua mfuko. Hapa mwanamke sina eh. Ah, twende ndani. Twende. Twende. Taratibu utakuja kuvunja mlango. Yeah! Wanaizaya nyie msojua vibaya, kazi kufuatilia wenzenu. Yenu anayashinda, kazi kukaa mabarazani kila siku, hamuogi, hamfui, kazi kufuatilia wenzenu tu. Mbwa nyie msojua kuoga wala kuchamba maji.
Bushoke.
Bushoko baba zenu na wame zenu. Mbwa nyie.
Na bado mwaka huu utavalishwa dela eh? Utavalishwa dela babu. Usuke kwanza mama na wewe naye huyo. Basi kusuka leo tena unafumua baadaye nikuona umefumua.
Hai. Hasa kama nimejichokea mwenzangu nakuta zinawasha hatari, maana hata kwenda kulita kwenyewe nimechoka.
Na ndio maana zimeotea.
Sasa je.
Yake shamuishia bibi wewe.
Mzee.
Mama Kijacho.
Yangu ashaniishia na bado ndo kwanza trailer, movie yenyewe bado.
Wacha, hujaachaga.
Niacha.
Shoga yangu, msubiri kwanza. Hivyo wewe yule ndugu yako yule shoga yako yule, mambo gani anayofanya?
Yupi? Shoga yangu yupi kwanza?
Sasha.
Sasha.
Ehe.
Tena umenikumbusha. Yaani huyu shoga yake kabisa anamuona mambo anayoyafanya, lakini hataki kumuelekeza. Shoga yangu, huku unaenda unakosea, huku unaenda unabidi uende hivi upatie.
Yaani labda niwaambieni kitu msichokijua. Naona mmekuwa wapana kama pazia la sinema. Mimi leo hii nikakae kushauri mapenzi.
Jana kwenye mwanaume mtumwa
Kingine mdogo wangu, mimi tabia unaifanya yule ananichefu.
haja kuchefua. Yaani mimi zaidi yako.
Mwanamume anamfanya kama mzigo, eh? Anachosema yeye ndio iko iko, kisingizio mimba. Iko.
Yaani ampeleke, amnyanyue, amrudishe wa kwake.
Eh?
Upo?
Mimi hata sikubaliani na wewe. Yaani wewe ndio kukaa chini kumwambia shoga yangu hapa unakosea. Shoga yangu ishi hivi. Wewe mbona mume wako umfanyi kama anavyomfanya yeye?
Siwezi kufurahishwa kwa sababu wale ni wale na mimi ni mimi. Alafu kitu kimoja niwaambieni, mimi nashangaa sana. Tuongelee mada zetu, muongelee Sasha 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 Sasha.
Kwa shoga yangu ndio umekasirika hilo tu. Dazedu unamuelewa huyo?
Naniuzi bwana.
Bwana mkapa mama Kijacho.
Haya sukaga.
Nikajua mkataongea mada za maana, basi kununulie embe, kununulie sambusa.
Tuachane naye. Basi bibi, basi bibi. Kwani sasa ndo tumekuweka mimba?
Embe hilo kwio.
Na maana hujatuona
Nyie hamna macho.
eh?
Nyie hamna macho.
Unajipeleka pipi.
Imba tukusaidie kucheza. Embe kwa Kiswahili mengo, kwa Kiswahili embe.
Sikiliza, mimi naona huyu anawahi kuosha vyombo. Anawahi kuosha vyombo mwanaume, anawahi kupika. Hey,
Nipe.
Chefu, sasa mambo ya vyombo naingiliana nini na nyie?
Kwanza shoga yangu unatia aibu na mwenzako.
Hebu ndio wewe sikiliza. Naomba unitue. Naomba unitue. Na
Nikutue nini?
Hata akutoe kitu gani?
yaani nitue kabisa. Wewe unaongea kama nani? Wewe unaongea kama nani? Wewe ndio rais wa wanaume?
Wewe ndio rais wa wanaume? Wewe rais wa wanaume mpaka uniambie, oh, unatutia aibu, unatia aibu wana mwenzio. Wewe kama nani?
Babu, sikia nikwambie.
Bibi.
Unatia aibu na mwenzako. Mwanaume amekuwa bushoka ulioshindikana eh?
Wewe mtu mzima ovyo, yani hauna lolote. Yaani mimi nikajua wewe mtu mzima utafanya jambo la maana, kumbe kigagula mtupu.
Ah!
We ka.
Wewe. Eti mtu mzima ovyo, we mtu kipande.
Ndio domo domo kama cha ijaba.
We mtu mzima kipande.
Hii.
Eh? Sasa sikia nikwambie.
Mashine za umbea hizi.
Ehe, hapo unaongea kama unaongea na vidume wenzako huko. Kama mishati yako mikubwa mikubwa.
Si mke wangu.
Tena akikanga anavyosugua sufuria.
Mke wako anakufanya uwe kama chizi.
Ili iweje?
Eh? Hauna haya.
Mahaba, hayo mahaba ya kwangu.
Eh? Angalia hiyo mindevu yako. Eh? Kama na mahaba kweli, kwa nini asichukue hata wembe akakunyoa hiyo?
Hayo wewe umeolewa, wewe umeolewa. Una miaka mingapi hujaolewa?
Mna shida kuolewa?
Wewe yani wewe una miaka karibia 10, wewe unaenda unachika, unaenda unachika.
Eh.
Nani wewe? Nani asekujua wewe?
Tulia sasa nikwambie.
Wewe nani asekujua
Tulia sasa nikwambie. Mimi sina kaida ya kuolewa, mimi na kaida ya kuoa, kuweka mtu ndani.
Fatuma Shinkope, nani
Umesikia?
Mwanaume anahudumiwa babu, watu na pesa zetu.
asekujua wewe? Pesa zako wapi wewe? Pesa zako
Watu na pesa zao.
Mdogo
uzitoe wapi?
Mwanaume anahudumiwa na iko ndani, mtoto anapendeza anang'aa.
wangu. Wewe mdogo wangu.
Kwa wewe mwanaume mweusi, mwanaume kama uogi, mwanaume gani wewe?
Wewe mdogo wangu, hebu muangalie kwanza. Kuanzia juu mpaka chini 2500. Unamwona jinsi alivyo? Naona hapa mpaka chini 2500. Hapa buku, hapa jelo, hapa namuonea huruma kidogo 1000.
Hii.
Alafu na hizo ndevu. Kama mwanamke wako angekuwa anakupenda, kwa nini asingekunyoa ndevu? Mtoto wa kiume akuweke vizuri vizuri, akudatishe. Ndio kwanza leo unaosha vyombo. Sasa mwaka huu dera utavaa.
We nao dera sivai.
Utavaa dera.
Wewe Dazedi, nataka nimrekebishe.
We kama nani?
Na unaonekana wewe kibenteni unafugwa babu.
Hii. Wacha nifugwe.
Yaani wewe ungempata mwanamke kama Dazedi angekuhudumia vizuri.
Wacha nifugwe.
Yaani una lolote? Una nini wewe?
Wenda huko, wenda pundamulia we.
Nikwambie kitu. Alafu tena yule angependeza. Unaona hizi? Hizi tunaita kwetu hizi mabwiti haya. Mtoto angerudi ndani.
Mwanamke
Mdogo wangu tulia.
Ndio kama hivyo.
Tulia kwanza nimwambie huyu. Nisikize nikwambie. Mimi sijazoea kuolewa.
Nakusikiliza.
Mimi nimezoea kuoa, kumchukua mwanamume, kumweka ndani, kumhudumia. Ndo kama wewe unavyofanyisha.
Chevu una
Naelekea wewe umeolewa. Na ndio maana mwanamke yule hata kukwambia lala hivi unalala.
mimi mapenzi.
Osha vyombo. Mapenzi gani?
Mapenzi kabisa.
Mapenzi ya kugeuzana utaila. Eh? Sasa dera utavaa.
Sivai.
Utavaa.
Sivai.
tena
Wewe wewe
Utavaa dera.
takusaidia tena umeziokai wewe.
hamna kitu.
Mdogo wangu huyu atakuwa nini?
Mimi hapa
Huyu atakuwa bushoke. Na huduma zote anazifanya za mwanamke. Ndio maana hata nikipigwa ili linatulia tu.
mimi nimegundua
Yaani unatia aibu.
ananipiga mke wangu. Ananipiga mke wangu. Kama
Unatia aibu.
Mwanamke anakutawala, mwanamke anakutawala,
mnanipiga nyie.
Hilo liangalie kwanza.
mtoto wa kiume anatawaliwa na
Mnanipiga nyie.
Unatia aibu.
mwanamke.
Na nitia aibu, nitia aibu, nishtaki,
Hilo.
Wewe
nishtaki sasa.
Unikushtaki nini?
sitaki nani wewe?
We kama nani?
We.
Ai.
Angalia kama yani wewe mimi ndo nakuonea huruma, ndio karibia 10. Huu mwaka 30 sasa hivi unazeeka tu. Unazeeka na ubachela.
Nazeeka.
Olewa bibi, olewa.
Hebu niangalie, niangalie, niangalie.
Hakuangalie nani?
Mtoto mnalipa pande zote.
Hakuangalie nani? Kama tembo.
Tofauti wewe. Afu kwanza sikia nikwambie. Mdogo wangu, hebu angalia mikono yake. Weka na hiyo kwako.
Huyu kalegea.
Ha! Laini kama sisi. Kumbe tunaongea na mtu kama sisi.
Wenzetu.
Namsaidia mke wangu, nione mkono wangu laini. Namsaidia mke wangu.
Wewe.
Ha!
Shakuwa mwenzetu.
Ubushoke. Niangalie kwanza. Unatutia aibu.
Liangalie dudu, liangalie dudu.
Unatutia aibu babu, unatutia aibu.
Nakutia aibu mke wangu, nakutia aibu mamangu, nakutia aibu mjomba wangu, nakutia aibu kakangu, nakutia aibu kama nani?
Mimi nimeamua. Babu kelele, kelele.
Wewe kwani nani? Wewe kama nani?
Mimi kama mpangaji mwenzako, mambo unayoyafanya vile, kwanza mnanikera, alafu mngejua mara eti mnaenda huku, mara mnaenda huku, mara mnaenda huku, mara mnaenda huku.
Tupa ama. Ama mama. Mama ama. Kama nakutia aibu ama.
Mnachofanya wanaume
Kama
Eti ame kwa ajili
wenzako.
nakukera ama.
yenu.
Hayo ndio maisha yangu.
Sasa wanaume wenzako wamenituma nikuulize, wewe mwanaume au mwanamke?
Hao wanaokutuma wanaume sio wanaume sasa. Walitakiwa wanipate mimi kama mimi.
Ah, kwa hiyo nikawajibu kama yeye bushoke.
Waambie hivi, wamekutana na kipisi cha mpingo.
Eh. Ah, usiniguse.
Wewe kama nani?
We, usiniguse.
Na usisogee. Unanuka kibeberu.
Niangalie kwanza.
Unanuka kibeberu kafi mnguti.
Toka hapa. Toka.
Kwanza nyinyi mnajisifu wanawake, mimi nimekutana nimekutana na mbuzi.
Niangalie. Wewe. Mbuzi eh?
Nimekutana na mbuzi.
Tuwaite wanaume wenzake nini wamzomea?
Waite, waite, waite.
Tuwaite, tuwaite. We,
Pia pe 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 pele.
nenda babu.
Mbwa nyie.
Tuondoke, tuachane na hilo.
Nenda
Midenda
Niangalie.
babu.
mimate.
Toka hapa.
Nimekushinda babu.
Hilo.
Basi mke wangu, jikaze, jikaze, jikaze. Jikaze taratibu taratibu. Taratibu taratibu, jikaze. Basi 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 basi. Basi basi basi. Basi. Basi basi mke wangu. Basi basi basi. Taratibu taratibu. Jikaze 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 mke wangu. Sawa eh? Basi mke wangu. Taratibu taratibu taratibu. Twende mke wangu. Basi basi. Basi basi basi. Basi basi.
Utapona, utapona. Mdogo mdogo tena, mdogo mdogo, sawa. Sawa. Basi, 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 basi mama. Basi mama. Anakuja, anakuja. Basi, basi. Basi, basi.
Ushaona sasa? Wewe ile tabia ile ya kuchukua gololi za watu unakuja kuficha ndani kwenye chupa ya chai haipendezi.
So wenyewe wananiibia na mimi nifanyeje? Na mimi si nimewaibia.
Sasa umesikia? Wewe usifiche kwenye chupa ya chai. Chupa ya chai wewe unajua sisi tunakunywa chai. Kwa nini ufiche mule?
Sijajua kama pale chupa ya chai, maana chupa yenyewe mbovu.
Kwani nani ya maji wai uchukue ya maji yale, ya maji safi ukaeka ficha gololi zako mule. Chupa ya chai ikiharibika, sunekea chumvi. Alafu kitu kingine mpango unakojoa usiku, asubuhi unajikausha kau. Hatutaki ya mambo.
Ba mdogo mimi sikojoagi. Pale mimi usiku naamka nachukua maji na kunywa kitandani, maana chini kuna sisimizi sana.
Kwa hiyo maji mikojo ile na nani wakati mwingine tunaonaga pale.
Oa, chukua ndoo nichotee maji. Sasa hivi. Fanya haraka.
Mama mdogo, naenda kuchota mimi.
Sipendi unichote wewe na sitaki uchote wewe. Haraka inuka ukanichotee maji. Sasa hivi nataka kupika.
Sawa. Sawa.
Mama mdogo, basi namsindikiza.
Utajua mwenyewe.
Wewe bwana, mambo ya ngoso mwachie ngoso.
Fanya haraka bwana.
Wa viatu. Au viatu nayo asivae.
Una hamu ya matusi eh?
Chukua hiyo moja. Wewe shauri wako mdogo.
Mtu mzima kukaa unaongea na watoto muda wote, unashindwa kufanya yako, unakuwa unaongea na watoto. Mshenzi wewe. Mwanaume gani wewe? Watoto ndio watu wazima. Unataa haya. Tena sipendi tabia yako. Mshenzi.
Basi dada zangu, ndo kama hivyo nilivyowaambia, sijui mtanisaidia vipi.
Yaani sisi hapa cha kwanza uliongea yote tumeyasikia, hatuna hata cha kusaidia. Naongopa mdogo wangu.
Uko sahihi.
Amekwambia nani? Anashaurika yule. Ashauriki tena yule asikii. Na uliongea wewe madogo. Yule anafua, anapika, anaosha vyombo. Na mwaka huu atavaa dela.
Yaani sisi unavyoongea hapa tulikaa chini tukamwambia shemeji yako, tukamwelekeza, dada haelewi. Unajua haelewi? Yaani sijui yule katokea wapi. Sijui huko alipotoka kuna mtu wa kumfundisha, sijui vipi, yaani tunashindwa hata kumuelewa. Sasa nafikiri tutakusaidiaje?
Unatuelewa kaka? Sisi hatuna hata la kusaidia. Maana yake tumemshindwa. Asikii yule. Umenisikia?
Usikia vizuri dada.
Asikii wala nini. Na yule kama yule ndugu yako. Kama limbwata shoga yangu limemkolea. Naongopa mdogo wangu. Limbwata basi yule mumkute anakuna nazi. Utafurahi na show zake. Mama mara anakaa huku, mara anakaa hivi. Unajua nazi sisi wanawake tuna ukaji wetu. Basi yeye mtoto wa kiume mama hakune nazi, utafurahi. Limbwata. Upo. Naogopa mdogo wangu.
Ila dada, mimi nahisi kuna kitu tunaweza tukakifanya
Ehe, kitu gani na wewe?
kumsaidia.
Unalo la kumsaidia?
Lakini kabla tujamsaidia, nataka nimuulize swali. Ina maana huko kwenu hakuna mtu kabisa, mtu mzima wa kukaa chini kumwelekeza yule akaelewa?
Sasa kama unavyojua hapo walipo na nyumbani ni mbali sana. Yaani ni mbali.
Kwa hiyo unataka uniambie hili jiji hili hamna ndugu hata mmoja?
Hapana, hakuna.
Sasa nikwambie, sisi tulimuita wewe shemeji yako mara ya kwanza. Tulijua hatatusikia yule ngulumbili, lakini hajatusikia. Leo tumuite tena mara ya pili. Yanatuhusu nini sisi mapenzi yao?
Kama kashindwa kulisikia la mwazini, atalisikia wapi la mnadi swala?
Wapi? Yule ndugu yako kasha kunywa maji ya chooni. Unajua ukienda chooni ukiakuta maji, Waswahili wanakwambia umeakuta maji chooni. Kama hujayatenga wewe usiwezi kuyanao. Lakini kaka yako yule, sijui shemeji yako, sijui nani ananawa. Yule kaka yako kanywa maji ya chooni. Hasikii, haambiwi. Kwa mimi nashauri umwache tu na mapenzi yake. Umuache, usimuingilie.
Mimi ningekuwa na uwezo, kwa mfano yule kaka yake huyu angekuwa anasikia,
Angefanya?
Ningemshauri akamwambia kakake amwache, kama huyo mtoto wao akizaliwa ataletewa. Lakini kaka hasikii, mwanamke hasikii. Unamsaidia nani sasa hapo?
Mimi mpaka kufikia hatua kuwafuata, nimeshakaa na kaka chini.
Kakako kasemaje?
Sasa basi nimekuelewa. Yaani chochote kile ninachomwambia haelewi kabisa.
Limbwata hilo. Tumekuambia kaka yako kama kaekewa maji. Yale maji watoto wanayaogopa tena ya chooni. Unajua mtu maji ukiyakuta chooni hujui mtu aloteka huyo anawe. Basi kaka yako kayanawa.
Na kayanywa.
Vipi bibi? Na watoto za kushinda bwana. Basi nikupe ubuyu. Kilichomtokea Jumanionzo. Yule mtoto kaanzishwa darasa la kwanza, la pili, la tatu. Kumbe hajapelekwa jandoni. Walimu sio wamemshtukia darasa la 4. Wamempa note nini, wamempa nini ile nini ya kustopishwa kwenda shule. Rudi nyumbani kwenu, mwaite baba yako. Baba yake akaitwa akasemwa.
Kwa hiyo huo ndo ugali. Huo ndo ugali. Kwa wanaume wengine nimewachoka. Mbona hujiongezi? Mwanaume gani? Katika wanaume na wewe mwanaume. Mwanaume suruali. Katika wanaume na wewe mwanaume. Mwanaume hujui mkeo anakula nini, anavaa nini, anafanya nini. Nimekuchoka. Mwanaume hufai hata kwa kumangia. Kama kuna sehemu anabadilishana watu na magunia ya mkaa, ningekubadilisha wewe. Najuta mzigo wenyewe. Sijui hata niufanyeje. Ila utaona. Jeuri yako hata itakuishia. Sijui hata unajidaiaga nini.
Karibu sana mama. Karibu sana mama.
Asante baba.
Leo nimefurahi mimi. Maanake kukuona tu Sasha umekuja kututembelea. Hivyo nimefurahi sana mwanangu. Karibu. Oh, maskini chaudele wangu. Karibu. Baba jambo.
Ajambo.
Mbona umekuja peke yako?
Mpata dharura.
Ana dharura. Umekuja kututembelea au kuna matatizo nyumbani?
Hamna baba.
Umekuja kututembelea eh? Asante sana, karibu. Na mama yako naye yupo. Yupo. Mama Sasha. Mama Sasha.
Mume wangu.
Sasha yupo.
Jamani, sasa kaja. Nakuja mume wangu.
Haya haya haya.
Wao cha udele wangu huyo jamani. Karibu. Mme wangu naye zingazi.
Acha
Hujui kama mmeo nani mke wako na nani miguu jamani. Jamani. Haya mama za huko. Jamani, karibu. Karibu sana mwanangu.
Naona umefurahi.
Nimefurahi baba Shasha wewe hata furaha.
Eh?
Nimefurahi sana jamani.
Kunizidi mimi?
Unishindi mimi bwana. Sasa bwana wewe naye.
Hebu toka hapa bwana, mbele ya mtoto tena.
Tuachane naye, tunamjua baba yako naye. Baba yako azeeka.
Karibu sana mama.
Asante baba. Haya za huko mama. Baba yuko wapi? Ana dharura.
Dharura gani mama? Usipende kuja peke yako hali kama hiyo.
Ni kweli mwanangu, na hiyo hali uliokuwa nayo sio kutembea majiani peke yako.
Unaona? Ah, mama, jihurumie hivyo ulivyo. Sasa mama Sasha akapumzika.
Haya, leta nikusaidie mfuko kwanza manake. Karibu.
Pole. Mamangu leo
Umenenepa tu mwanangu, unampita hata mama yako.
kaja nitembelea leo.
Ah, leo tumefurahi kweli mwanangu.
Mbona uko hivyo?
Sawa mama.
We haupo sawa. Unawaza nini?
Niko sawa mama.
Usiniongopee. Mi mama yako. Mimi nimeanza kuona jua kuliko wewe. Sawa?
Sawa mama.
Sitaki uniongopee kitu chochote. Haya, unachowaza kitu gani?
Hapana mama, niko sawa.
Tatizo. Nakujua vizuri sana. Wewe haupo sawa.
Hapana mama, niko sawa.
Usiniongopee. Unawaza nini? Unawaza mambo yaliyopita au ya nyuma? Yale mambo yamepita mwanangu. Hebu jiangalie kwanza na hali yako uliokuwa nayo. Hiyo hali haitakiwi mawazo. Yaani kufikiria kitu chochote haitakiwi. Wewe unaona kama urembo vile, lakini hiyo hali inatakiwa na furaha. Na mimi sitaki sitaki, yani sitaki uwe na huzuni. Sitaki uwe mnyonge.
Mama, niko happy.
Umenielewa? Hiyo hali inatakiwa uwe, yani uwe na furaha mwanangu. Huo mzigo uliobeba tumeanza kubeba sisi mama zako. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, ondoa mawazo yote kama una mawazo. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nishakuelewa.
Usione watu wanabeba huo mzigo, mzigo una majanga huo. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Yeye nataka uwe na furaha, sitaki uwaze kitu chochote kilichotokea mwanzoni.
Mamangu.
Kuwa na furaha. Au nataka uniue mimi mama yako? Eh?
Hapana mama.
Nikuwazie wewe, niwazie maisha yangu. Kweli.
Nakupenda mama.
Unishinde mimi. Nakupenda mwanangu. So naongea huko ubaya, mwanangu nakupenda mno. Sitaki upate matatizo. Nataka uwe na furaha mwanangu, nijisifie kama nina mwanangu, sawa?
Sawa mama.
Unakula nini?
Chochote mama.
Chochote? Au ndimu?
Hiyo isikosi.
Mm?
Mama, ulisema una mazungumzo na sisi wazazi wako. Hai, tupo hapa mama, ongea, tunakusikiliza. Karibu sana, ongea.
Baba, mume wangu simuelewi.
Umuelewi kafanya nini?
Ndani hamna maelewano. Mume wangu ana siku ya tatu hayupo nyumbani.
Mumeo ana siku tatu hayupo nyumbani. Anaumwa?
Si uongee jamani Sacha. Babako anakuuliza na maana yake, anataka aelewe kitu gani kinachoendelea.
Ndio.
Na mbaya zaidi, nimeenda kwa shemeji kule. Shemeji ananiambia na aliagwa kuwa ameamua kunikimbia.
Kakukimbia. Ina maana umetelekezwa kwa hali kama hiyo uliokuwa nayo, si ndio? Pamoja na hayo lakini mke wangu mimi mawazo yangu yako tofauti. Huyu mke wa mtu, kujio wake wa hapa awe amemkimbia asimkimbia, lakini bado mke wa mtu. Kaja na talaka huyo hapa.
Mme wangu, talaka angetoa nani? Ushaambiwa amemkimbia. Kwani maana ya kukimbiwa nini? Amemwacha peke yake. Kwa hiyo sasa kajiongeza karudi kwake.
Sheria msumeno, lakini ujue.
Hey. Hata kama sheria mme wangu, huyu kashasema mme wake kamkimbia. Eh? Pala anabaki na nani na hali yake aliyokuwa nayo? Muache sasa, kashafika nyumbani kwake, muache hapa hapa. Sasa ondoki kokote.
Sasa sikiliza mke wangu. Mimi sihitaji wewe na mimi tugombane.
Kwanza tutagombanaje kwa mambo mengine eh?
Sihitaji tulete chuki kwa sababu ya mambo ya watoto. Nitachokifanya kitu kimoja. Mimi nitamwita shemeji yake huyu. Nije nimuulize vizuri hili swala. Lakini hili swala ujue mama Sacha, kama Sasha haya maneno anayesema akiwa tofauti na atakapokuja kueleza shemeji yake, huyu na mimi tutakuwa tutakusana ujue.
Kama utafanya hivyo mme wangu, Tutaenda sawa mimi na wewe. Mtafute huyo mdogo wake aliopewa maagizo yote ya kusema huyu mtu anamkimbia mke wake. Muelewe anachoongea, lakini sio useme eti Sacha anyanyue hapa mgugu wake aende kwake. Anaenda kufanya nini kwake? Mtu hayupo mtu.
Mimi nafikiri hilo limepita, tushamaliza.
Na mimi ndo nakwambiaje, muite aje.
Atakuja. Na maamuzi yangu ndio hayo. Kama mwanao kenda kinyume cha mambo anatoka hapa, alafu nikusikize wewe unatatalika vipi?
Sawa.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Nataka nijue ukweli juu ya shemeji yako na kakako. Kwa maana mama nimempokea hapa nyumbani kwangu. Kaongea, lakini kubwa nililolipata mimi, katelekezwa na kaka yako. Limenihuzunisha kulingana na hali ya shemeji yako ilivyo. Mimi maamuzi yangu nilishatoa arudi kwa mumewe, lakini nikapata ushauri kwa mke wangu ambaye ni mama yenu kwamba nikuite wewe nipate ukweli. Sasa bwana, nimekuita hapa, nataka ukweli juu ya hili la kutelekezwa binti yangu. Lina ukweli gani?
Nashukuru sana baba, ila katika mambo nitakayoongea mengine labda itakuja kuonekana natetea kwa sababu ni kaka yangu.
Hapana, siko hivyo. Nimekuita hapa, zungumza ukweli, na ukweli ndio unajenga. Jiachie, funguka. Karibu sana bwana, karibu.
Asante sana baba, nashukuru kwa mara nyingine tena. Katika matukio yaliyosababisha kutoka ni mengi sana, japo kuna ambao nimeyashuhudia na kuna ambao sijayashuhudia, ila katika niliyoyashuhudia ni matukio matatu. La kwanza, siku ambayo unafika siku ya kwanza, nimekuta kakangu anatolewa nguo nje afue, tena kwa ukali. Ilikuwa ni asubuhi, anataka kwenda kazini, ila alirudishwa afue. Baada ya kuona ile hali, niliongea na kaka na kumwambia kuwa nimsaidie zile nguo alizotolewa, ila hakuwa tayari, alikataa na nikawa sina jinsi. Nikakubaliana na kitu anachokitaka tu. Nimekaa tumeongea, kilichonipeleka pale, nimewasalimia, nikarudi. Na tukio la pili ambalo nimelishuhudia ni shemeji yangu kumtolea ndoo aende akachote maji. Sikatai, sawa ni jukumu lake kumchotea maji kwa kipindi alichopo, ila kauli alizozitumia sizo nzuri. Na kama unavyofahamu pale wanaishi na mtoto wa kaka yetu mkubwa. Yaani kwamba yule ni mtoto, ila ya kutokana na hali iliyopo ni mpaka mtoto akamwambia mama mdogo, naomba hizo ndoo basi ndio kachote mimi maji. Ila shemeji yangu amekuwa tayari na akatamka, sitaki unichotee wewe, nataka mume wangu ndo aende akanichotee maji, kwa ukali sana na kumharakisha. Tukio la mwisho ambalo limefanya yeye aondoke, shemeji yangu alimwagiza nyama. Nyama zenyewe zilizomwagiza alimwambia mletee mishikaki ya 100 100.
Iliyochomwa na
Ila baada ya kufika kule mume wake, na kwa kuwa alikuwa na hela, yana akaona sio vyema nimpelekee mishikaki ya 100, alikuwa na hela mfukoni. Kaenda akamchukulia nyama nyingi tu za kutosha, akamfikishia. Ila baada ya kumfikishia, shemeji yangu aliziangalia zile nyama na kumpiga nazo usoni.
maskini eh? Kampiga nazo usoni.
Usoni.
Ehe.
Kakangu alikaa na kumwangalia, hakufanya chochote. Ila shemeji yangu maamuzi aliyochukua ni kumpiga tena kofi na kuondoka.
Bwana, inatosha mpaka hapo ulipofika, inatosha. Wala usiwe na huzuni, wala usiongeze neno. Ukweli nimeshaupata, kwa kuwa mimi mzazi nimesikiliza upande wa mwanangu, nikachukua nafasi hii kukuita wewe nisikilize upande wa kwenu, na umeniambia hilo, mimi nimelisikia Niachie mimi sasa nilifanyie kazi. Asante sana bwana.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana, asante sana, safari njema.
Sawa, mbaki salama na nyinyi. Ah bwana shemeji, tumekuja kukuona. Baada ya kupata taarifa katika pitapita za mke wangu akutana na mama, ndo akampatia taarifa hizo.
Kwanza mke mwenzangu, unaendeleaje? Unajisikiaje?
Jambo kidogo.
Ni jambo la heri, maana tulipopata taarifa tulishtushwa, tukasema nini tena, kabidi tuje haraka haraka tuje tukuone. Lakini kama uko vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Bwana, hilo tumbo linavyokutesa, mtoto anatoka hapo anafanana na baba.
Kwa hiyo unataka mtoto afanye na wewe?
Yanataka kipita unasikia mtoto fulani yule. Chati kwangu. Si mwana mwenye nilivyokuwa handsome kwanza unanionaje?
Lakini sisi tunataka tukukimbie.
Mbona mapema?
Amna, tunafanya hivi mapema kwa sababu nyumbani huko tumeacha rafu. Tumekuja tu haraka haraka, lakini kule hatujafanya usafi nini. Alafu tunajua tena hapa ni hospitalini, kwa hiyo watu wanaingia kwa wakati. Kuna ukifika wakati fulani watu hawaruhusiwi kuingia kuja kusalimia wagonjwa, na ndio maana sisi tumewahi haraka haraka, tungechelewa tu tusingekuja kukuona.
Asante.
Baki salama.
Aya, baki salama shemeji yangu.
Afadhali mume wangu uliporudi.
Ndiyo. Naona ndo safari.
Nilikuwa naelekea hospitali na nani kwa mwanangu.
Na mimi nilikuwa narudi haraka haraka, nilikuwa najua hayo.
Nataka nitoke niende hospitali kumuona mgonjwa.
Nalijua sasa.
Mume wangu na si unajua hali ya mtoto kule ni wahi.
Najua. Usichelewe tena.
Mume wangu bwana, sasa nichelewe nifanye nini? Mimi naenda kumwangalia mtoto ni wahi nirudi. Nipopoke mume wangu. Shaanza wivu. Mume wangu. Haya bwana, nikirudi.
Wewe nenda tu.
Karibu mama.
Asante dokta. Vipi mwanangu anaendeleaje?
Maendeleo ya mwanangu ni mazuri.
Nashukuru dokta kama anaendelea vizuri.
Jana alifanikiwa kujifungua usiku. Bahati mbaya ilivyotokea, mtoto alifariki.
Eh? Mtoto amekufa?
Ndio.
Dokta, ulishindwa kumsaidia kweli mwanangu?
Mama,
Nakusikiliza dokta.
tulijitahidi sana, tulipambana sana kadri ya uwezo wetu, manesi, madokta, ili tuweze kukomboa kiumbe, lakini ikashindikana. Hatukupenda tukipoteza kiumbe. Ilifikia wakati tukaona tunashindwa wote wawili, kwa wanataka kuondoka, inabidi tumuokoe mmoja mmoja, Mungu amemchukua. Pole sana mamangu.
Dokta, nakusikia.
Kwa ushauri zaidi, yule ni mzazi na bado hajatengemaa. Hata pokuuliza mwanangu yuko wapi, jitahidi mama, kwa utu uzima wako kumzungusha zungusha mpaka awe sawa.
Dokta, anaanzaje? Nitaweza?
Mama,
Be dokta.
kama nilivyokuambia, nashukuru mgonjwa wetu upo salama. Naomba niwaruhusu kwa leo.
Sawa dokta, sisi tunashukuru.
Kwa muda huu uwe naye karibu mgonjwa wetu, umliwaze kwa hili na lile, asije kupata matatizo mengine. Unajua eh? Nashukuru dada, nakutakia safari njema. Pole sana kwa matatizo haya.
Haya dokta.
Asante.
Sasha, naomba nisikilize kwa makini, isijirudie tena kama ulivyofanya mwanzo kabisa. Umetutesa sana mimi na mama yako. Ole wako nikusikie huko kwa yule mtu wako yule, sikakutelekeza wewe, tukapata shida mimi na mama yako. Sitaki kumuona wala kumsikia hapa. Utabaki hapa kama kuolewa na mwanamume mwingine, sio yule. Sasa kama masikio yako hayasikii, ijirudie. Tutapambana na mimi, tutapambana na mimi. Oho.
Umesikia baba yako alichoongea? Sio ndio mama? Make pokoti upo chini hapo umeinamia. Anachoongea baba yako ukisikie. Uamuzi utakayechukua kutoa hizo ngoko zako kupeleka tena kwa yule mwanaume, utatuona sisi wabaya. Umetuhangaisha sana mwanangu. Tumehangaika mimi na baba yako kukuhangaikia wewe. Ukichukua uamuzi tena wa kufanya jambo lako lisioeleweka, yani tutagombana mimi na wewe, utaniona mbaya. Sitaki ajirudie. Oho.
Wazazi wangu, naomba nisamehe. Sitarudia tena. Kwa yote nilowafanyia, najua nimewakwaza. Naomba mnisamehe wazazi wangu. Mimi ni mtoto kwenu. Naomba mnisamehe. Nisameheni wazazi wangu, sitarudia tena. Nimewakosea vya kutosha wazazi wangu. Mimi ni mtoto kwenu wazazi wangu, naombeni mnisamehe.
Basi nyamaza Sasha, nyamaza mwanangu. Mimi na mama yako tumekusamehe. Wewe ni mtoto, kwa wazazi ukui, na wahenga wanasema mtoto akiunyea mavi mkono huwezi kuukata. Utauosha, utabaki kuendelea kwenye mwili. Tumekusamehe mwanangu.